Alikusudia kuanzisha familia ili ziwe ndio mbingu ndogo au chuo cha kujifunza maadili na tabia ya Mungu. Siku moja tuupate wokovu. Mungu wetu alikusudia kuanzisha familia ili ziwe ndio mbingu ndogo au chuo cha kujifunza maadili na tabia ya Mungu. Siku moja tuupate wokovu.
Liko wapi lile kundi zuri nililokupa ili ulitunze, iwe tunu katika umilele, kufurahia uzima wa milele?
Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu. Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu.
Liko wapi lile kundi zuri nililokupa ili ulitunze, iwe tunu katika umilele, kufurahia uzima wa milele?
Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu. Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu.
Watu wawili kama familia waliishi bustani ya Edeni, wakijifunza tabia ya Mungu, kuufikia ukamilifu wake, kudumisha tabia takatifu ambayo ndilo kusudi la Mungu. Watu wawili kama familia waliishi bustani ya Edeni, wakijifunza tabia ya Mungu, kuufikia ukamilifu wake, kudumisha tabia takatifu ambayo ndilo kusudi la Mungu. Liko wapi lile kundi zuri nililokupa ili ulitunze, iwe tunu katika umilele, kufurahia uzima wa milele?
Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu. Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu.
Liko wapi lile kundi zuri nililokupa ili ulitunze, iwe tunu katika umilele, kufurahia uzima wa milele?
Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu. Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu.
Liko wapi lile kundi zuri nililokupa ili ulitunze, iwe tunu
Yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu. Na maisha yasiyo na kikomo, kudumisha mfano wake Mungu.
Liko wapi lile kundi zuri nililokupa ili ulitunze? Iwe tunu katika umilele, kufurahia uzima wa milele.
Na maisha yasiyo na kikomo,